الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. إن الحمد لله وحده نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، tunaendelea na Surat An-Najm.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
Naam, hizi aya 18 za mwanzo za Surat An-Najm ndani yake maelezo ya kutosha ya safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Mi'raj. Na tumesema aya ya mwanzo ya Surat Isra ni aya ya Isra, safari ya duniani min Makka ila Bait al-Maqdis. Akasalisha mitume, Mwenyezi Mungu amejalia mitume wote walikuweko nyuma yake wakisali pamoja katika Bait al-Maqdis. Alafu baadaye ikaja safari ya kupaishwa juu fauka sab'a samawat mpaka kufikia huko alipofikia kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Tumeelezea kwanza kiapo cha wanajmi idha hawa, kwamba Mwenyezi Mungu anaapa kwa nyota hapa zinapoanguka zinapokuchwa, ya kwamba ma dhalla sahibukum wama ghawa, kwamba Mola wako ya anaambia Mwenyezi Mungu anaambia sahib zake, yani watu Makureish walikuwa pamoja naye wakimpenda mwanzo, sasa hivi ghafla wanamtuhumu tuhuma mbalimbali kwamba amepotea, amekosa. Haya yote tuhuma zimekuja baada ya kuwalingania watu kwamba maabudu Mungu wa haki Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama hizi aya zinaelezea safari hii pamoja na kuwajibu Makureish tuhuma zao zote. Isra Miraj ilikuwa ni pamoja usiku huo moja, imeanza Isra safari ya duniani, halafu Miraj. Na jambo tukufu hapa lililotajwa kwamba ili lisitiwe shaka kwamba hii safari ilikuwa ya kweli kwa kiwiliwili na kwa roho, ingawa kulikuwa niqash, mazungumzo mengi miaka ya mwanzo kwamba hali ilikuwa safari kwa ruh basi au kwa ruhu jasad. Bila shaka ikiingia kauli subhanahu hakuna kitu cha kuuliza na kutia shaka. Halafu kuingia kauli asra biabdihi, yeye ndio alimchukua mja wake. Na mara nyingi linapotumika neno biabdihi, basi hapa inaonesha kwamba Mtume sala salam aliyekusudiwa, kama zilivyokuja pia katika aya nyingine kutaja hii kauli biabdihi. Naam, hata abdahu Zakaria imetaja Mtume pia Zakaria katajwa katika aya hiyo. Na Makureshi walikuwa wanampinga na kumtuhumu kama tunavyojua kwamba wamemwita mshairi, wamemwita kahin, Katika makuhani wakamkadhibisha, wakasema pia majnun, mwendawazimu. Hayo yote wamempachika tuhuma hizi mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mwenyezi Mungu anamtetea na haya yote majibu kwa kuambia wama yantiqu anil hawa, wala kusema kwake hasemi kwa nafsi yake tu, kwa matamanio yake, bali in huwa illa wahyun yuha, hayo anayosema ni wahi ambao wanaofunuliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ufunuo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na in huwa biqasdi kwamba ni Qur'ani, wama yantiqu anil hawa, hayo yote anayosema na yanukulu kutoka kwenye Qur'ani, haya maneno ni wahi, na wahi huu anaofunuliwa bila shaka aliyemfundisha ni Jibril, allamahu shadidul quwa. Tumeeleza jana kwamba aliyemfundisha ni mwenye nguvu sana, dhu mirra, mwenye uwezo mkubwa sana, mwenye mandhari nzuri. Fastawa, alipomwona mara mwanzo, dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la. Mara ya mwanzo kumwona Jibril ilikuwa upeo wa macho yake juu anapotizama angani kote ametanda Jibril. Hii mara ya mwanzo, wa huwa bil ufuqil a'la. Na kama ilivyokuja katika aya nyingine pia, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, na amemwona katika upeo wa macho yake kwa uwazi kabisa. Hii maana aliposhuka mara mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemwona Jibril kwa ule umbile lake la asli mara mbili. Mara mwanzo alipokuja kwa kumshushia aya za mwanzo, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na mara pili wakati alipopaishwa katika safari ya Mi'raj. Na hapa ndio dalili aya ya 13, walaqad raahu nazlatan ukhra, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Jibril mara nyingine kwa sura ile yake ya kimalaika aliyoambiwa hasa, ambayo alisema katika hadithi kwamba hadithi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amemwona katika maumbile yake ya asli akiwa na mbawa 600. Na hapa mara ya pili mwanzo katika samaa dunia, yeye akiwa katika ardhi na akamwona juu ametanda mara mwanzo. Mara ya pili amemwona inda sidratil muntaha, penye huo mkunazi ambao mambo yote yanamalizikia hapo, mambo ya duniani yote yanaishia hapo. Alafu kisha huko mbele tena indaha jannatul ma'wa, hapo baadaye karibu yake ndo kuna hiyo janna, pepo ambayo nini almawa, itakayokaliwa maisha na hao watu wema wanaostahiki kuingia peponi. Indaha jannatul ma'wa, kama kwamba mipaka baina ulimwengu wa duniani huu na ulimwengu wa akhera kwenye huu mti wa mkunazi sidra, ambao muntaha yantahi kule shay hunaka, kila kitu kinamalizikia hapo. Na indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha, ambayo sidra, mti huu kilipofunika mkunazi huo, kilichofunika katika mambo yote ya kiajabu ya kimbinguni, yote haya yamefunikwa katika sehemu hizi ya sidra, Sidratul Muntaha. Hapo tena unamalizika ulimwengu wa duniani na mbingu zake saba zote na mbingu ya dunia, kila kitu kutoka hapo tena katika maeneo matukufu kwa Mwenyezi Mungu, fi malakutillah. Anasema idh yakhsha sidrata ma yakhsha, mkunazi unafunika aliyofunika mambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda mote humo, amepita katika kupanda mbingu baada ya mbingu na kuonana na mtume baada ya mtume. Halafu alipofika hapo, lakini yeye ma zagha albasar wa ma tagha, Mola wake anasema jicho lake halikuhangaika kutazama huku wala huku, bali katazama yale aliyotaka Mwenyezi Mungu ayaone basi. Ma zagha albasaru wa ma tagha, wala halikuchupa na kuruka mipaka. Yani hii dalili ya Mwenyezi Mungu namna gani alivyomtakasa mtume wake, hata katika nadhara yake, katika basari, katika kutazama kwake hajapindukia mipaka, hajatizama kisichotaka kitizamwe, bali amemuonesha kile anachokitaka Mwenyezi Mungu akione Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akamsifu kwa kumtetea kwamba jicho lake ma zagha albasar wa ma tagha albasar, hajapindukia mipaka wala hajaruka mipaka ya kutizama ile aliyowekewa na mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala jicho lake hajatazama lisilotaka kutazamwa, bali ameona yote. Na iko Mwenyezi Mungu akasema baada hapo aya 18, laqad raa min ayati rabbihil kubra, na kwa hakika ameona katika ayati za Mwenyezi Mungu zilizokuwa kubwa kubwa. Laqad, bila shaka Mwenyezi Mungu anatusimulia kwamba mtume wake laqad raa, hakika ameona, min, miongoni mwa ayati rabbihi, ayat mambo makubwa makubwa, isharat kubwa kubwa za nini? Ayat rabbihi ambazo zilikuwa kubwa, ayati al-kubra. Hapa kuna kauli ya watu kidogo, na akiwemo Sheikh Sharawi katika maelezo yake katika kuelezea al-Mi'raj, alisema kwamba kauli hii inaleta maana badala kuwa ayati rabbi al-ayati al-kubra, yeye kasema inaleta yuhtamal an yakuna hadha al-maana au hadha al-maana, lakini hili ni kidogo sana waliokuweza kumsupport point hii kwamba laqad raa min ayati rabbihi, ameona kwa hakika katika ayati za Mwenyezi Mungu zote ameliona al-kubra, iliyokuwa kubwa kabisa. Kwa hivyo hapa ni kama dalili anavyoeleza kwamba katika zote ayati za Mwenyezi Mungu ameona mbingu zote, ameona mitume, ameona pepo na moto, ameona yote haya. Lipi lilikuwa kubra? An-nadhratu ila wajhi al-karim, kumtazama Mola Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, nuru ya Mwenyezi Mungu, ambalo hili wafasiri wengi hawakubali tafsiri hii, bali wameshika katika kuelezea laqad raa min ayati al-kubra, ayati al-kubra, sio min ayati rabbihi, ameliona al-kubra. Hii katika kizungu tutasema superlative degree, sio big, bigger, the biggest of them all, al-kubra min ayati rabbihi, katika kwa kubwa kuliko zote, lakini min miongoni mwa ayati al-kubra. Katika al-kubra sifa taudu ila nini? Ila al-ayat. Na hii ndiyo tafsiri iliyopokelewa sana kwamba ameona mambo mengi sana. Na unapozungumza laqad raa min ayati rabbil kubra, bila shaka ameona pepo, ameona moto, ameona watu walioneemeshwa peponi, watu wanaoadhibishwa motoni, ameona al-Kauthar, mto ambao ataonyesha mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake masahaba na watu wanaostahili peponi. Ameona watu wa Araf hawako la peponi wala motoni. Ameona Mwenyezi Mungu amemchukulia ile picha ambayo itakayokuja kuwa siku hiyo, siku ya siku, ameonyeshwa kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu huwezi kusema kwamba Mwenyezi Mungu huwezi kumbana kwa time kwamba jambo hili halijafika vipi kaona, kwa sababu kuna hadithi kwamba ameona kasr ya Umar Khattab peponi, ameona Bilali anatembea kwa madaha na maringo, kama hadithi ilivyokuja an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dakhaltu jannata, nimeingia peponi, fa idha biqasrin min dhahab, nimeona kasri ya dhahabu kabisa. Faqultu liman hadha, nikauliza hii kasri ya nani? Faqalu, wakaniambia lirajuli min Quraish, katika watu wa Quraish. Fama manani an adkhulahu, anasema ni liman hadha, faqalu rajul min Quraish, fama manani an adkhulahu ya ibn al-Khattab illa ma ala min ghairatika. Nilipojua kwamba mtu wa Quraish nikaambiwa kwamba ni Umar Khattab, basi ilonizuia nisiingie kwa sababu najua wivu wako mkubwa ya Umar, ya Umar. Hata akasema Umar katika hadithi sasa, wa alaika agharu ya Rasulullah, hata kwa kweli pia nitakuonea wivu ya Rasulullah. Hadithi hii imepokewa ya kuonesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyoona peponi, hata hadithi kama hiyo hiyo pia akasema kwa riwaya nyingine ya Anas ibn Malik, Jabir ibn Abdullah, Radhiallahu anhuma. Na hii ya Anas ibn Malik anasema faqultu liman hadha alqasr faqalu li fata min Quraish fadhanantu annahu li, nikafikiri kwamba labda kasri yangu mie. Qultu man huwa, akauliza nani? Qila Umar ibn Khattab. Alipomwambia Umar ibn Khattab, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aba Hafs, anamwambia Umar Khattab, anaambia laula ma a'lamu min ghayratika la dakhaltu. Kwa hiyo unajua kwamba wewe una wivu, leo ungekuwa unajua una wivu ningeliingia. Faqala ya Rasulullah man kuntu agharu alayhi fa inni lam akun agharu alayka, kama kweli naonea wivu wengine basi sio wewe ya Rasulullah. Kadhalika riwaya nyingine katika hadithi sahihi pia kwamba nikaingia akaona akamwona Bilal ibn Rabah, faqala Bilal ya Rasul, qala asbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman fadaa Bilalan, asubuhi moja alimamka siku ya pili yake akamwita Bilali, faqala ya Bilal bima sabaktani ila aljanna, kitu gani kilichokufanya ututangulie peponi wewe? Akasema inni dakhaltu albariha aljanna fasami'tu khashkhashataka amami, nimesikia mwendo wako na ghasia zako peponi mbele yangu. Akasema huyu Bilali kishafika peponi. Faqala Bilal ya Rasulullah, anasema hii ndio sababu kwamba nini, labda itakuwa kwamba jambo ambalo nilifadhilisha katika mambo ninayozidisha katika ibada. Anasema ma adhantu qat illa sallaitu rak'atayn, sijaadhini, maana ndio muadhini wa Mtume sasa, sijaadhini kabisa hata mara moja ila nimesali rakaa mbili. Wama asabani hadathun qat illa tawadhatu indahu, wala haujanitoka udhu isipokuwa natawadha tena, yani wakati wote anakaa na udhu wake. Dalili ya kuonesha kwamba kukaa na udhu siku zote tahir, aliyetakasika, anajiepusha na hala hafanyi maasi na yuko tahir, yuko wakati wote yuko tayari kurudi kwa Mola wake, na akiwa mtu aliye mwenye udhu, hilo jambo ambalo lilikuwa kubwa kwake lilosababisha hata akapata daraja kubwa ya peponi. Kwa hivyo riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inaposema hizi aya kwamba ameona mambo ma zagha albasar wa ma tagha laqad raa min ayati rabbi kubra, ameona mambo makubwa mkubwa Mola wake. Halafu pia tunapoona aya zinasema nini, walaqad raahu nazlatan ukhra. Kabla hapo ma kadhaba alfuadu ma raa, hakika moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haujasema uongo kwa yale aliyoona akaja kuwaelezea watu. Ndio anaambua Makuresh, afatumarunahu ala ma yara, basi nyinyi mnakaa mkijadiliana naye, afatujadilunahu, mnakaa unajadiliana naye kwa yale aliyoona na kumpinga. Hata hapa Mwenyezi Mungu ametumia afatumarunahu ala ma yara, sio fi ma yara, ala ishara ala alghalaba, kwamba yeye ndio anayewaghilibu hawa wasema uongo wadanganyifu wenye kumzulia Mtume bure. Naam. Kwa hivyo hapa halafu afatumarunahu, mnakaa mnabishana naye na kujadiliana naye, ala ma yara, kwa yale aliona alikwisha kuiona na mnabishana naye. Na hii inaonyesha kwamba yale aliyoona anakuja mbele yao na kuambia, lakini wao wanapinga, na wao anaambia vile kama kwamba anayaona mbele yake hivi sasa hivi pale, na huko anawaelezea. Na anapoona aya kama hii, fa auha ila abdihi ma auha, iliyokuja katika aya ya 10, fa auha ila abdihi, akamfunulia mja wake, naye Mwenyezi Mungu yeye alimfunulia mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma auha, yale aliyotaka kumfunulia. Hapa tunatizama kwamba kile alichokuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu, alikuwa akizungumza na kusema bisifati rasuli, kwamba yeye kwamba katika hali ya utume, basi kila alichokuwa akisema inakuwa katika wahi ambayo hiyo ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Lakini anapozungumza bisifati bashar, wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa maneno mengine akisema kama ni binadamu, Bisifatu Muhammad ibn Abdillah, ilikuwa maneno yake. Na utaona kwamba mambo mengi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ya kidunia, sio ya kidini, yenye kupanga sheria ya kidini ya Kiislamu, nini cha kufanya nini, la, maneno ya kibinafsi, maneno ya kidunia, au pia katika mambo mengi sana, kwa sababu aya zimekuja washawirum fil amr wa amruhum shura, chukua shauri zao katika nini, ili wajifundishe system ya kufanya mambo kwa shura. Wewe ukiondoka baadaye utakuwa al-aghlabia, wengi wao ndio wengi wape inakuwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr kasema ashiru alayya ayuha nas, nipeni mashauri yenu. Akasema wa mwanzo, akasema wa pili, akasema wa tatu. Wote hao kutoka muhajirina, watu wa Maka, kwamba sisi tuko pamoja na wewe, tukwambia kama Bani Israeli walimwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun, nenda na Mola wako apigane, sisi tutakaa hapa. La, sisi tunakwambia idhhab wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun, sisi pamoja naye tutapigana wewe. Sasa bado ashiru ilayya, nipeni mashauri, na huku anawatazama watu wa al-Ansar. Hata Saad ibn Muadh katika wakubwa wa Ansar akasema, aka realize kwamba Mtume sasa anataka ile nusra waliomahidi kabla hawajamchukua kutoka Maka. Sasa hapa ndio wakati kutekeleza ile ahadi waliyoweka. Akaambia, wallahi lakaannaka turiduna ya Rasulullah, kama kwamba unataka sisi tuseme. Akaambia basi sisi nenda, ingia popote unapoingia, sisi tutakuwa pamoja na wewe, wala hatukuachi, tutapigana, utatuona namna gani tulivyokuwa strong dhidi ya adui. Na almuhim alikuwa akichukua mashura. Halafu pahala walipokaa location walipokaa na kidimbwi cha maji kiko mbele na Makureishi wanaweza kukifikia, itakuwa si pahali pazuri. Akauliza mmoja katika masahaba Al-Habab ibn al-Mundhir, akaambia ya Rasulullah, anaambia hali hiyo ni amri aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu ama vita ni alharb alhila walmakida? Akaambia bali hila na makida, na sio kama sijapewa amri hiyo. Akaambia fikra yangu mie tu change location hapa, tubadilishe, tukae sisi tufiche yale maji ili wasiweze kuyafikia maji, iwe katika maji yako under control yetu sisi. Kwa hivyo hata akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, antum adra bi umuri dunyakum, nyinyi mnajua zaidi mambo yenu ya dunia. Kwa hivyo mambo ya tadbir hurub, mambo ya vita na kupanga mipango na umuri shakhsia, mambo ya personal matters, hii haya mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema kwa mambo kama ni binadamu, lakini sio kama, lakini hasa kusudio in huwa illa wahyu, huwa biqasdi alquran. Alquran ni wahi, na kuwajibu wale ambao yazumuna anna alquran ni sihr. Makureishi wakisema Qurani ni uchawi, wakisema Qurani ni shair, mashairi, Qurani ni mambo ya kuhani tukahana, waliosema kwamba haya asatirul awwalin, visa vya watu wa kale, waliosema inna nini ifkun iftarahu wa aanahu qaumun akharun, ni uzushi tu ameuzua akisaidiwa na watu wengine. Hizi zote hizi dalili za kuonesha kwamba nini ni maneno haya yaliyokuja katika Qur'ani ni jawabu moja baada ya moja kujibiwa, kuwajibiwa wale waliokuwa wakimtuhumu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba alikuwa na sifa hizi za uongo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama kweli, yani maneno yake si ya Qur'ani, kuna mengine angeliyaficha kama tulivyoeleza jana kwamba ya ayuha nabii lima tuharimu ma halala Allahu lak, kwa nini unajiharamishia chakula alichohalalishia Mola? Akaambia kwa nini umewachia afallahu anka lima adhinta lahum, kwa nini umewaruhusu wasende vitani wanafiki? Lakini anamrudi au kama abasa watawalla na sababu nyinginezo. Hizi dalili kwamba haya mengine asingeliyaeleza, ingelikuwa anasema anayotaka mwenyewe, bali kilichokuwa cha Qur'ani alikuwa kikeleza sio kwa matamanio yake, bali kwa amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapona aya ma kadhaba alfuadu ma raa. Alfuad Moyo wake haujasema uongo, maraa la moyo haujapinga yale aliyoona, wala macho hajapinga yale moyo yanayokubali. Yani mambo mawili yamekwenda pamoja, kwamba moyo wake na yale aliyoona nakubaliana. Wakati mwingine mtu unaona jambo lakini moyo unakataa, au moyo unahisi kwa jambo lakini macho yanakataa. Yani hapa ma kadhaba alfuadu maraa, hajasema uongo kabisa. Mwenyezi Mungu amemjalia, laqad raa min ayati rabbih alkubra, ameona mambo aliyoona, mambo chungu zima, ayat ambazo zote hizi Mwenyezi Mungu amemjalia kuweza kuzistore katika hard disk yake, ameziweka zote, kullu ma raa, na hali za peponi, hali za motoni, hali za watu araf kama tulivyosema, amemwona kutoka Adam mpaka yaumul qiyama, mambo ambayo yanayotokezea wa aina watu mbalimbali, adhabu za kila aina, za uovu wa kila aina, madhalimu wa kila aina, wazinifu, wala riba na kila aina. Ameona haya, ameona starehe za watu wa peponi. Ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anasema, leo ungekuwa mnajua ninachokijua mimi, mnayojua mimi, basi mngelicheka kidogo mkalia sana. Naam, la dhahiktum qalila wala bakaitum kathira law ta'lamuna ma a'lam. Naam. Kwa hivyo alfuad, fuad wa moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa umeweza kufahamu yote aliyotaka Mwenyezi Mungu ayafahamu na yote aliyotaka kumuonesha. Naam. Kwa hivyo usiku ule ameonyesha mambo mengi sana, na Mwenyezi Mungu anamtetea kwamba aliyoona moyo wake haujakataa, bali aliona kweli na anayosema ni kweli. Ameona laqad raa min ayati rabbil kubra, na jicho halijapotea, bali imeona yale aliyokusudia Mwenyezi Mungu amuoneshe. Amemwona Ibrahim, amemwona Musa, ameona wote hawa. Kwa hivyo moyo haujapotea wala macho hayajapotea wala hajasema uongo, bali yote aliyoona ni sidq na ukweli ambayo amekuja kuelezea watu. Naam. Na ndio kwa maana halafu Mwenyezi Mungu anawaambia afatumarunahu, bado mnakaa mnabishana naye na mnajadiliana naye na mnakataa hayo aliyoona. Afatumarunahu ala ma yara, abadan. Hakika Mwenyezi Mungu amemwonyesha laqad raa min ayati rabbil kubra. Vipi amekwenda? Taban rihilat, safari kama hii ya Isra Miraj ni safari ya kutukuzwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ya kumpa uhakika yale yote anayoelezea, anayoteach, anayosomesha, ameona kwa macho yake na kwa uhakika kabisa. Na kwa hivyo uthibitisho wa yale anayosema yalikuwa ni zaidi, yamethibitika, na hasa kwamba hakuna swala linaloulizwa kuhusu destiny, mwisho wa binadamu atakuwaje, anaenda wapi, nini atapata. Yale yote yamefunuliwa katika safari hii. Hakukuwa na swala la kumshinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemuonesha, amempa ilmu ya kutosha ya kuweza kuwajulisha watu masahaba na wanaofuatia na mpaka kiyama saa, kwamba jambo dogo ikiwa mtu anapinga kwa sababu vipi kenda swala, vipi kenda, amefanya akili yake ndogo sana mtu huyu, akili yake ameifanya ndogo sana, akili ya kuweza kutafakar kwamba uwezo wa Mwenyezi Mungu sawa sawa, naona kama ni uwezo wake. Kama mimi siwezi kuruka hata milioni 1 million kilometers juu siwezi kuruka, vipi kaweza kupaa kwa sehemu ndogo ya usiku? La wallahi, tizama nguvu za Mwenyezi Mungu aliumba ulimwengu wote huu, ukubwa wote unakaumba, wacha kuumba tu, miaka mingapi, ikiwa milioni ngapi, vitu hivi kaviumba, vinakwenda kama alivyoviumba mpaka vilivyo hivi sasa, vinaendelea, kila kimoja kinakwenda katika njia zake. Uwezo gani Mwenyezi Mungu alikuwa nao mkubwa wa kumshinda, wa kumpeleka mja wake katika lamhat albasar, katika kufumba na kufumbua, kwa kumpeleka. Halafu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna jambo lolote lilokuwa gumu kwake au jepesi kwake, kun fayakun tu. Kwa hivyo ikiwa akasema mwenyewe kampeleka, Mangapi ya kweli yanayothibitika katika msahafu mzima huu, kudra ya Mwenyezi Mungu na maelezo anayoeleza, kwa sababu yeye ndio muumbaji, hata imshinde kumpeleka mja wake mpenzi, mja wake aliyemchagua kwa mtume wa mwisho kabisa kwa umma wote mpaka siku ya Kiyama, kumpa kumkirimu, kwa sababu hii safari ni takrimu, kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale yaliyomfika, tabu na shida na dhiki aliyopata, masaib, udhaifu aliofikia baada ya miaka ya kulingania watu, miaka 10, 11, inasemekana katika labda mwaka unusu au miaka mitatu, baina riwayati zinagongana, baina kabla alhijra kwa muda gani hata kapaishwa, waliosema mwaka unusu kabla hijra, waliosema miaka mitatu kabla hijra mara tu baada ya kufa kwa ami yake na Abu Talib na Bibi Khadija, kwa sababu pale ndio wakati wa dhiki, hasa dhiki hali ya juu kabisa, alikuwa anahitajia kutiwa nguvu, ndio akapelekwa safari. Kwa hivyo safari hii imefunua mambo mengi sana, bali walifitinika watu pia wakatoka katika dini, baadhi ya wale waliokuwa na nyoyo nyepesi, na kinyume chake Abu Bakar Siddiq alipokuja kuambiwa, Abu Jahil aliposikia, Abu Lahab na ala Abu Jahil alipoambiwa Muhammad amekwenda mpaka Falastini, Baitul Maqdis, halafu akapaishwa kaenda mpaka Baitul Maqdis. Sisi tunakwenda kwa mwezi mzima, yeye kwenda kwa sehemu ya usiku. Akwenda hebu kamtafute rafiki yake, nimwambie Abu Bakar, ya Aba Quhafa, ya Abdullah ibn Abi Quhafa, njoo njoo sikiza story leo kali kaleta, leo kaleta kali leo joki leo. Anasema yazumu Muhammad, anajidai Muhammad kwamba amekwenda mpaka Baitul Maqdis katika sehemu ya usiku. Sasa in kan qala faqad sadaq, ikiwa akasema basi amesema kweli. Anatuambia habari za huko juu zinazotoka, tunakubali itakuwa hilo jambo dogo tu kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio dalili ya kwa mtu anayejua azamatullah, utukufu wa Allah na uwezo wa Allah, halafu na yule asiyejua, kwa sababu moyo wake umezibwa na matamanio yake, hataki kujua ukweli wa mambo. Kwa hivyo rihla hii yatosha kusoma toka kiapo cha mwanzo Najmi idha hawa, halafu laqad raa min ayati rabbihil kubra, ameona ayati za Mwenyezi Mungu katika tripu hii. Halafu tutaelezea kesho inshallah kwa nini inaelezea habari ya masanamu aya 19, afara'aytum lata wal uzza. Inshallah bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.